Ufanyapo katika vitu vya kiroho, usisahau kwamba kuna watu wengine Mungu amewaleta kwenye maisha. Lengo ni kukutengeneza na kukuandalia baraka zijazo. Ndio maana Biblia inatuambia tunapofanya hivyo tunatengeneza miujiza na baraka. Lakini pia maandiko yanatuambia katika kutenda mema tunatarajia kuvuna tusipozimia roho. Mtu wa Mungu, unapofanya kazi ya Mungu katika utendaji wake mzuri, ukasaidia kazi ya Mungu vizuri, ukatenda katika mapenzi yake, ziko baraka ambazo unaweza ukazipokea pasipo kutarajia. Iko miujiza ambayo ipo mahali unaweza ukajikuta unaipata pasipo kutegemea. Kornelio, Biblia inatuambia majira ya saa 9 mchana alitokewa na malaika, hakutarajia. Kwa hiyo uko muujiza ambao hautarajii pale unapofanya kazi ya Mungu, unaona unatokea kwa sababu unakumbusha kile ulichokitenda nyuma. Kama ulimtendea mtu vizuri, hebu fanya umesahau, usiache, endelea kutenda mema, endelea kutenda mema, fanya vivyo hivyo, kwa sababu miongoni mwa hao kuna watu wamebeba baraka, kuna wengine wamebeba laana, kuna wengine wamechanganyikana. Kwa hiyo upo muujiza mmoja, siku sio itarajia, Mungu ataenda kukuinua. Kikubwa, simama katika viwango vya kiroho, simama katika mapenzi ya Mungu, mtumikie Mungu katika imani, msimamie Mungu katika haki na kweli. Utaona viwango vyako vya kiroho vikisimama na Bwana atajitolea utukufu. Nami ninakuombea baraka za Bwana. Mkono wa kuume wa Bwana usimame juu yako katika baraka zake. Mungu aziachilie. Yeye aliyesimama na kila mtu katika mapito, aliyesimama na wewe katika nyakati ngumu, ndipo asimame na wewe wakati huu. Mungu akubariki. Amen.